Taarifa zimetoka kama hivyo, tumezipata na nyinyi mmezipata, lakini ambao wanaangaliwa hasa ni nyie. Sasa hivi taarifa zimeshatoka. Ninyi kama chama kwanza mmezipokeaje, na baada ya kuzipokea mmeanza kufanya nini?
Ya, kwanza ni kushukuru sana. Kimsingi hizi taarifa hazikuzuka tu kama uyoga wala hazikuota kama uyoga. Unajua FA mashindano yanapokuwa yanachezwa ya AzamSportsFederationCup, ina maana mikoa inapewa fursa ya kuomba kuhosti mashindano yale. Na sasa hivi kuna kategori tatu, kuna nusu fainali ya kwanza, nusu fainali ya pili na fainali. Sasa sisi kama FA tulikaa kwa maana kupitia kikao chetu cha kamati tendaji Excom ya KFA, tukakubaliana kwamba tunaweza kuandaa fainali hizi kwa kushirikiana na serikali ya mkoa. Kwa mimi kama katibu niliandika barua TFF. Niliandika barua ya kuonesha kwamba tunazo nguvu, tunao ushirikiano na serikali mzuri kabisa, tunao ushirikiano na chama tawala, Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamiliki wa mpira. Lakini katika barua yangu ilikuwa na mbali sana, tulionyesha kwamba mpaka stakeholders wetu, kwa maana wadau, wako tayari kuchangia, kujitolea na kushiriki kwenye fainali hizo. Kwa hiyo tuliandika barua ya kuomba kituo cha fainali.
Kumbe mliandika kuomba, hawajajitungia tu kwamba Kigoma ndio wa host, ila mliomba.
No, tumeomba na zilikuwa barua za mikoa 7 pale ambazo zilikuwa zimeomba kuhosti fainali hizo. Lakini sisi Kigoma tulipewa kipaumbele kwa sababu alikuja mkurugenzi wa kamati ya mashindano Mzee Madadi, tukaenda kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, tukakutana naye, tukazungumza. Vipo vitu ambavyo TFF inavifanya na vipo vitu ambavyo serikali ya mkoa inavifanya. Kwa hiyo baada ya serikali ya mkoa kuthibitisha kwamba itafanya yale mambo, basi TFF wakaridhika. Na ukumbuke ni wiki 2 zilizopita kama sio 3, TFF imetoka kufanya mkutano mkuu wa kawaida hapa Kigoma ambao ulifanyikia kwenye hoteli ya Lake Tanganyika Beach. Mandhari na mazingira na utulivu ilikuwa ni sababu mojawapo ya ushawishi ambao uliwapelekea TFF watukubalie ombi letu la kuwa wenyeji wa fainali hizo za AzamSportsFederationCup.
Philbert, no, unampata vizuri katibu.
Ya, nampata vizuri sana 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 sana. Nadhani kwa nafasi hii ya Kigoma kuhosti mashindano ya fainali hizi za Azam Sports Federation ni kitu kikubwa sana kwa sisi kama mkoa. Labda nadhani sasa hatuweze kufahamu kama KFA mara baada ya kupokea kwa njia hiyo, mkakati ni upi?
Kwanza ukiangalia mazingira ya uwanja sio rafiki kwa pale uwanja ulipo, haufanani kabisa na kuandaa shindano lile. Lakini nianze kwanza kuwashukuru kabisa, nishukuru serikali ya mkoa hususan mkuu wa mkoa na timu yake. Lakini nimshukuru DC kwa maana mkuu wa wilaya na timu yake. Lakini shukrani za kipekee zaidi ziende kwa mkurugenzi wa manispaa Bwana Mwailo wa Pangani. Nimshukuru sana katibu wa Chama cha Mapinduzi rafiki yangu Kajoro kwa namna ambavyo anavyotoa ushirikiano. Kimsingi kabla ya kuelekea kwa fainali hizo kuna mambo ambayo lazima yafanyike pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Nimesema kwamba ukitazama pichi sio nzuri. Kwa hiyo utaratibu wa kwanza ni kukarabati pitch. Tunakwenda kungoa zile nyasi zote zilizopo pale. Na hivi tunavyozungumza mtaalamu kutoka TFF kisha fika hapa leo, nadhani leo ana siku 5 ama 6 yuko hapa. Ameshakuja na mbegu zile za kupandia nyasi, amekuja na dawa, amekuja na kila kitu. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuboresha pitch, sehemu ya kuchezea. Lakini kabla ya kuanza uchimbaji huu wa kutoa zile nyasi, juzi tumelipa hela kwa watu wa bonde, walitupa control number ambao wanakuja kufanya survey pale kiwanjani ili watuoneshe maji yako upande gani na maji tutapata kwa kiwango gani. Kwa sababu shughuli hizi za kupanda nyasi zinaendana na mambo ya umwagiliaji. Sasa tukisema tutumie maji ya mfumo huu wa maji ya kuwasa, tunaona ni maji yanawezekana kuna siku hayapatikani kwa wakati, lakini pia gharama ni kubwa. Kwa tukaona tuchimbe kisima cha kisasa ambacho kitakachokuwa kinatumia pump pale pale uwanjani.
Pale pale uwanjani.
Na ndio maana tumeongea na watu wetu wa bonde wanakuja kufanya survey pale ili watuoneshe kisima kitakaa maeneo gani. Tumeshapata kampuni ambazo wanatumia hizi nini wanaita drilling machine ambazo zitakuja kuchimba kisima kile kwa pampu kiasi kwamba swala la maji pale itabaki story, ambapo kosti zake imekwenda karibia kwenye milioni 18, na hizo hela ziko tayari ambazo sisi kama FA na kushirikiana na TFF tutazilipa hizo hela. Kwa la kwanza ni hilo. La pili ndio tunasema tunakuja kwenye swala zima la kukarabati pitch.
Tunahitaji iwe pitch ya kisasa, kwa sababu tulipokwenda kuonana na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mr. Ndengenye alifarijika sana na akasema agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakuu wa mikoa ni pamoja na kuufungua mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ujio wa FA hii hapa ni miongoni mwa kuja kuifungua Kigoma. Itafunguka kiuchumi, itafunguka kimambo mengi tu. Lakini nilimpenda sana RC. RC alikwenda mbali sana, alimwagiza katibu wake kwamba amwandikie barua waziri wa mambo ya nchi za nje, akimtaka kwamba awaandikie barua shirikisho la mpira Burundi, shirikisho la mpira Kongo na shirikisho la mpira Zambia, ambazo ndio nchi tunazopakana nazo, ili watuletee delegation ya watu wasiopungua 10 kuja kushiriki na kuona fainali hii ambayo itakayofanyika mkoani Kigoma. Lakini lengo la mkuu wa mkoa ni nini? Sisi hapa Kigoma tunayo mashindano yetu ya Ujirani Mwema ambao ni mwaka wa 4 sasa. Mkuu wa mkoa ameonyesha ataendelea kuyaenzi mashindano yale, lakini sasa hivi yatakuja kivingine baada ya uwanja kuwa uko tayari. Tutaziomba timu kutoka DRC, timu kutoka Zambia zitakuja kushiriki Ujirani Mwema hapa Kigoma, kwa sababu tutakuwa tuna uwanja mzuri. Kilichokuwa kinapelekea tournament yetu hii hamia Burundi, tulikuwa tunashawishika kufuata viwanja comfortable vilivyopo Burundi. Kwa hiyo na sisi tunakuja kwenye uwanja wa ushindani, ni wazi sasa tutakuwa tuna mashindano yetu haya ya Ujirani Mwema ambayo yatakuwa yanashirikisha timu kubwa, hizi timu za Mazembe, Vita, sijui Zesco, tunaamini mwakani zitakuja kucheza hapa kwenye uwanja wetu wa Lake Tanganyika.
Na isi vita.
Kwa hiyo maboresho yetu ya kwanza ni katika sehemu ya pitch na kisima. Lakini sehemu nyingine ambayo tunakwenda kuboresha ni mageti. Tunakwenda kufumua mageti yote pale, tunaweka mageti ya kisasa. Lakini pia kama unaliona hili jukwaa linaitwa jukwaa la Urusi. Lile jukwaa la Urusi tunakwenda kubomoa pale katikati, ambapo tunakwenda kutengeneza vyumba vya kubadilishia. Kwa hiyo kule nyuma ya uwanja tunakwenda kutengeneza parking. Kiasi kwamba timu zinapokuwa zimetoka kwenye kambi yao hazitaingia hapa, mashabiki wanaziona, zitazunguka huku nyuma. Zinazunguka zinafika zinaingia kwenye vyumba vyao vya kubadilishia. Kwa hiyo mashabiki wataziona timu wakati waamuzi wanazitoa timu kuja kufanya vyumbani, kuja kufanya warming up, aidha kuja kusalimia mashabiki na kuanza game.
Vyumbani.
Kwa hiyo hawa ni mambo yote ambayo yapo katika utaratibu wetu. Lakini jambo lingine ni swala la kwenda kubrandi majukwaa. Yale majukwaa yote tunakwenda kuyabrandi kwa nembo ambazo tutakazoziona zinafaa. Na tayari tumeshawasilisha majina ya wafanyabiashara, majina ya kampuni kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anakusudia kukaa nao ili waweze kuchangia, kwa sababu ukiangalia mpira ni biashara. Mpira ni biashara na mpira ni fursa. Na ukitazama hili jambo sio jambo la mtu mmoja, sio jambo la mkuu wa mkoa, sio jambo la mkuu wa wilaya au la mkurugenzi au niseme jambo la FA au la Chama cha Mapinduzi. Hapana, ni jambo la wakazi wa mkoa wa Kigoma na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa ili kufanikisha hili jambo ni lazima nguvu za wananchi zionekane, ushirikishwaji. Na ninamshukuru kabisa serikali ya mkoa na wilaya zinaonyesha zitashirikisha hili jambo ili kuweza kufanikisha. Kwa maana hiyo majukwaa yale yote tutapaka rangi. Tutapaka rangi, yani uwanja utakuwa smart, yani uwanja utakuwa katika level nyingine. Lakini jambo jingine kubwa ambalo tunakwenda kulifanya, tunakwenda kuweka uzio. Uzio ambao utakaotenganisha mashabiki na wacheza mpira. Yaani mashabiki na wachezaji. Tunakuja kuweka uzio pale, kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo tunataka uwanja huo wa kisasa kwa sababu kwa sheria za CAF, hata sheria za TFF, viwanja ambavyo havina uzio mara nyingi sana vinakuwa vinazuiliwa visitumike.
Visitumike.
Ili kuweza kuja kutengeneza amani kati ya wachezaji na mashabiki. Unajua mshabiki tena akisha provoke inakuwa shida. Lingine ndio hilo nimezungumza la kwenda kutengeneza dressing room. Tunahitaji kutengeneza dressing room za kisasa. Kila timu mwenyeji itakuwa ina chumba chake, itakuwa ina choo. Kutakuwa kuna chumba cha madaktari, kutakuwa kuna chumba cha security, kutakuwa kuna chumba cha match commissioner. Kwa hiyo unaona ni namna gani tunavyokwenda kuwekeza pale. Tutakuwa tuna vyumba takriban 6 ambavyo vitakuwa ni vyumba vya kisasa vinavyoendana na hadhi ya mashindano haya. Mwaka jana nimeona pale Sumbawanga, sababu mimi nilibahatika nilikuwa match commissioner pale. Baada ya ile mechi ya Sumbawanga, leo umeona timu kama vile Tanzania Prisons ameomba kwenda kuchezea pale. Wananchi wanaburudika. Ni kwa sababu uwanja uko tayari. Na sisi kilichokuwa kinatusumbua sana tushindwe kupata timu ni pamoja na uwanja wetu haukuwa rafiki sana.